Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dkt. Mwigulu Nchemba amewataka wanasiasa nchini kuacha mara moja kutumia tukio la kushambuliwa kwa mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu kama chambo ya kisiasa katika kugombea kura majukwaani wakati wa kampeni. Oliver Nyiriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Dkt. Mwigulu ameyasema hayo mkoani Singida wakati wa kampeni ya udiwani kata ya Mitunduluni, ambapo amewataka waache kutumia matatizo ya ndugu yao kama mitaji ya kisiasa, badala yake waje na hoja za maana za kusaidia katika maendeleo ya nchi. Ameongeza kuwa mwaka uliopita uhalifu wa ajabu ulitokea ambapo watoto wadogo wa chekechea walitekwa na kuuawa bila kuwa na hatia na wazazi wao ni watu wa kawaida kabisa, na kuhoji kuwa kama serikali ndiyo ilihusika na mambo hayo.
Niwaambieni wana Singida, hebu fuatilieni sana wanaoongea hayo, mjue kama ni wana Singida. Fuatilieni sana. Kuna mmoja alikuwa anasema sema hivyo, nikamwambia hivyo hivyo, nikamwambia unajua wewe Lissu umemtumia kama chambo ya kisiasa, lakini Lissu unayemsema mimi ni ndugu yangu. Mbona ninyi wanakuja kuwaambia hivyo kama chambo ya kisiasa, lakini wao wanaoongea hata watokee hapa Singida. Angekuwa mtu anayetokea Singida angeipongeza serikali kwa kazi ilizofanya. Angepongeza serikali kwa kazi ilizofanya baada ya Lissu kushambuliwa. Lissu aliposhambuliwa, daktari aliyekwenda kuokoa maisha yake, huduma ya kwanza ile ambayo isingefanyika angepoteza maisha yake, ni katibu mkuu wa wizara mteule wa rais.